صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا عليه، صلوا عليه، صلوا عليه لتغنموا. دايب غرام وحنين، بمدح حبيبي الزين مشتاق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ahmaduhu hamdan shakirin wassalatu wassalamu ala sayyidil anami wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-mayamin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi fa innahu ra'sul amri kulli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi hadana ila alkhair wa ab'adana 'ani shar. Na vile vile hatuna budi ya kurejesha shukrani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye kwamba ametuwezesha kufika siku ya leo, siku tukufu, tusemeni alhamdulillah. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, usikum na wasieni nyinyi wa nafsi na vile vile kuihusia nafsi yangu bitaqwallahi, kwa jambo kubwa la kumcha Allah azza wa jalla. Fa innahu, hakika kumcha Mwenyezi Mungu, rasul amri kullihi, ndio msingi wa dini yote. Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu aliyetakata na aliyetukuka, yaqulu, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كدhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'a, na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo juu yenu. Ni neema gani, ndugu zangu Waislamu, ambayo kwamba tunapaswa kuishukuru? Neema yenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wake. Lao usingelikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingelifikia hapa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini yake. Idh kuntum a'daa, pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui. Kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa, tulikuwa ni maadui. Maadui kivipi? Maana watu walikuwa wanaua watoto wao, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanadhulumiana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuondoa katika uadui.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana tulikuwa ni wenye kuwaua watoto wetu wa kike, walikuwa watu wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ilikuwa watu wanadhulumiana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta neema yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa anqadhakum minha, basi akaondoeni nyinyi Mwenyezi Mungu kutokana na hilo shimo la Jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuokoa tukatolewa katika shimo la moto wa Jahannam. Kadhalika kama vile vile yubayinu Allahu lakum, akaweka wazi Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ayatihi, aya zake, la'allakum tahtadun, huenda nyinyi mkaongoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi, akawezesha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi katika nyoyo zenu mkaneemeka kwa neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui al-yaumi haula al-ulfati, atazungumzia kando kando ya ulfa, mazoea au mapenzi. Al-ulfatu, mazoea au mapenzi, hiya al-istinasu bin-nasi wal-farhi biliqaihim. Mazoea, ndugu zangu Waislamu, ni kupumbazika kwa watu na kufurahi pindi utakapokutana nao. Ni lazima wewe mwanadamu uwe na mapenzi kwa watu wako, na vile vile pindi utakapokutana nao ni lazima ufurahike, uwe na bashasha. Lakini pindi utakapokuwa unamchukia ndugu yako, ndugu zangu Waislamu, itakuwa pindi utakapokutana mtakuwa kile mmoja amekasirikiana. Lakini ndugu zangu Waislamu, al-ulfa ni kupumbazika kwa watu na kufurahika pindi utakapokutana nao. Wa asbabuha, na sababu yake khamsatun, ni mambo matano. Ulfa, ndugu zangu Waislamu, iko na mambo matano. Ikiwa wewe kuna matano kama haya, basi wewe ujue uko na ulfa, na ikiwa kama hauna matano kama haya, basi ujue hauna ulfa. Awaluha, ya kwanza lake, ad-dinu, ni kuwa na dini. Ulfa ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, ni lazima uwe na dini. Lianna al-kamala al-imani, kwa sababu ukamilifu wa imani yujibu al-afi, inaleta upole au inaleta mapenzi. Ukiwa na dini na ukiwa muumini kweli kweli, basi ndugu zangu Waislamu, dini kama ile italeta mapenzi kwako wewe. Na ikiwa wewe hauna dini, ndugu zangu Waislamu, inabidi italeta uchukivu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima uwe na dini, uwe muumini kweli kweli, ndio utakuwa na ulfa, utakuwa na mapenzi kwa wenzako. Wathaniha, na la pili lake annasabu, ni kuwa na nasaba. Vile vile ulfa ya pili ni kuwa na nasaba au ukoo. Lianna linsana, kwa sababu mwanadamu yahnu ala aqaribihi, anakuwa na mapenzi au anakuwa na upole juu ya jamaa zake. Wayatawaddadu ilaihim, na anakuwa na mapenzi kwa wao. Wayakufu al-adha anhum, na anazuia maudhi kutokana na wao. Pindi utakapokuwa na nasaba au ukoo, mwanadamu kama yule anakuwa na upole juu ya nasaba yake, na vile vile anakuwa na mapenzi kwa wao, na anazuia maudhi kutokana na wao. Hatotaka familia yake idhurike, atajitahidi azuie maudhi kutokana na wao. Kwa hiyo ni lazima uwe na nasaba au ukoo. Jambo la tatu, wathalithuha, na la tatu lake almusaharatu, ni kwa ukwe. Ukwe, ndugu zangu Waislamu, mnaenda kwenye ushemeji na mama mkwe na vile vile na baba mkwe. Lianna linsana, kwa sababu mwanadamu idha ahabba arsahu, Jambo la tatu ni kuwa na ukwe. Pindi mwanadamu atakapompenda biharusi wake au mke wake, atampenda kila yule ambaye anaoka kutoka kwake. Ikiwa wewe unampenda mke wako kwa kabila fulani, ni lazima kabila lile la mke wako utalipenda, na ikiwa wewe unamchukia mke wako, basi ujue kabila lake vile vile utalichukia. Kwa hiyo ni lazima umpende mke wake kutokana na kabila lake, utawapenda watu wote kwenye kabila kama lile. Qala Khalid bin Yazid, amesema Khalid bin Yazid bin Muawiyata, Yazid mtoto wa Muawiya, kana alikuwa abghadhu khalqillahi ilayya, anachukia zaidi katika viumbe Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi. Ala Zubair, watu wa Zubair. Khalid mtoto wa Yazid alikuwa anachukia katika ukoo wa Ala Zubair, hatta tazawwajtu, mpaka nikaoa minhum, kutokana na hilo kabila au kutokana na ukoo, fasaru, basi wakawa ahabba khalqillahi ilayya, anapendeza zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu kwangu mimi. Khalid bin Yazid mtoto, ndugu zangu Waislamu, alikuwa ni mwenye kuchukia kabila la Al Zubair, akabidi aoe mwanamke kutokana na kabila hilo, akawa anapendeza zaidi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu kwangu mimi kwa Al Zubair. Kwa hiyo ni lazima pindi wa kumpenda biharusi wako au mke wako, ni lazima ulipende kabila lake. Warabiuha, na la nne lake, albirru, ni kutenda wema. Wa huwa, na huo wema, alihsanu ila nnasi, ni kuwatendea ihsani watu. Wema, ndugu zangu Waislamu, ni kumtendea Muislamu mwenzako wema, kama alivyosema qala shair, kama alivyosema mshairi, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada linsana ihsan. Mshairi anasema ahsin ila nnasi, watendee wema watu, tastabid qulubahum, utazifanya tumwa nyoyo zao. Pindi wewe utakapotendea wema Muislamu mwenzako, basi umeweka akiba kutokana na mtu kama yule. Fatalama stabada, popote utakapozifanya tumwa, alinsana, mwanadamu, ihsanu ni kumtendea wema. Kwa hiyo wewe ukiwa mtendea wema Muislamu mwenzako, imekuwa kama akiba kwako wewe. Pindi utakapokuwa na matatizo, mtu kama yule ulimtendea wema atakukumbuka, atakuja atakutendea wema kama vile vile ulivyomfanyia wema pale mwanzo. Kwa hiyo ni lazima uwatendee wema watu. Wa khamisuha, na la tano lake, al-ukhau, ni kuwa na undugu, kama akha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alifanya undugu Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema alifanya undugu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam baina almuhajirina wal ansari, kati ya muhajirina na mansari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya undugu katika makundi mawili kama haya, baina al-ansari wal muhajirin, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina, na wale ambao amanu, wamemwamini Mwenyezi Mungu, maahu, yuko pamoja naye. Kwa hiyo ukiwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake, basi utakuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashiddau, lakini ni wakali, ala al-kufari, juu ya makafiri. Watu kama hao ni wakali juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana kati yao, yaani ni wenye kuhurumiana. Mtu yule anamhurumia mwenzake, yule anamhurumia yule, na yule anamhurumia yule. Kwa hiyo ni lazima ufanye undugu kati ya jamaa zako. Litaqawi rabitatahu, Mshikamano wao na inazidi mapenzi kutokana wao. Wa amma fadlu ulfati, na ama ubora wa ulfa wa mazoea, falifadatu walistifadatu, ni kupata faida na kutoa faida. Falifadatu ni kupata faida, yani ni kumtendea wema mwenzako, na vile vile walistifadatu na kupata faida na kutoa faida. Bila kumfanyia wema mwenzako, ni lazima wewe yule ambaye umetendea wema akufanyie wema kama vile alivyomfanyia yeye. Kwa hiyo ikiwa wewe umetendewa wema na mwenzako, ni lazima na wewe umlipizie, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu fad'u lahu. Man ata ilaykum ma'rufan, yoyote mwenye kuwajilieni nyinyi kwa wema, fakafi'uhu, basi mlipizeni, au basi mlipizeni. Maana mwenzako amekutendea wema, ni lazima pia wewe utendee wema. Fa in lam tajidu, na ikiwa wewe hauna kitu cha kumlipa yeye, fad'u lahu, basi muombe Mwenyezi Mungu yeye. Amekutendea wema na ikawa wewe hauna kitu cha kumlipizia katika wema kama ule, basi ni lazima umuombe dua. Lakini ukiangalia ndugu zangu Waislamu, ni wachache sana wanaofanya kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima mtu akikutendea wema na wewe umlipizie katika wema wake. Ikiwa huna basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataawunu ala albirri, na kusaidiana juu ya kutenda wema, wattaqwa, na kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kusaidiana kutokana na kutenda wema na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe amekutendea wema mtu kama yule, ni lazima na yeye umlipizie wema kama ule. Lazima umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukumbuke katika wema wake aliyokufanyia. Kwa hiyo inabidi na wewe umlipizie katika wema kama ule. Wabidhalika, na kwa hilo, yastaqimu alahwali, ili zinyooke hali, wata'tadilu al-umur, na anyooke mambo yote. Pindi unamtendea wema mwenzako, inakuwa mambo kama yale yananyooka, yanakuwa sawasawa mambo yenu. Lakini ikiwa wewe mtendee wema mwenzako, basi utakuwa mambo yako yanakuwa na uzito. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote na wala msifarikiane. Maana yake ndugu zangu Waislamu, tushikamane katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwa kile moja huko kivyake. Haitakikani, ni lazima tuwe katika kitu kimoja, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljamaatu rahmatun walfarqatu adhabu, umoja ni rehma na kufarikiana ni adhabu. Kwa hiyo ni lazima tuwe kitu kimoja, sio kuwa kile moja yuko kivyake. Hapana, lazima tuwe kitu kimoja, tushikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo machache hadha, wassalamu ala man ittaba al-huda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأحمده حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين وعلى آله وصحبه الميامين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه رأس الأمر كله. الله تبارك وتعالى يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. خطبة اليوم حول الألفة. الألفة هي الاستئناس للناس والفرح بلقائهم، وأسبابها خمسة. أولها الدين، لأن كمال الإيمان يوجب العطف. وثانيها النسب، لأن الإنسان يحنو على أقاربه ويتودد إليهم ويكف الأذى عنهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرحم إذا تماست تعاطفت. وثالثها المصاهرة، لأن الإنسان إذا أحب عرسه أحب كل من ينتمي إليها. قال خالد بن يزيد بن معاوية: كان أبغض خلق الله إلي آل الزبير حتى تزوجت منهم فصاروا أحب خلق الله إلي. ورابعها البر، وهو الإحسان إلى الناس. قال الشاعر: أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. وخامسها الأخاء، كما أخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار لتقوي رابطتهم وتزيد ألفتهم. وأما فضل الألفة فالإفادة والاستفادة والتعاون على البر والتقوى، وبذلك يستقيم الأحوال وتعتدل الأمور. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بارك الله لي ولكم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا الله. الحمد لله رب العالمين.
وأحمده حمد الشاكرين، حمدا يوافي حمد الملائكة المقربين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وآله الطاهرين وأصحابه المجاهدين ومن أحبهم واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله موجب الخلود في جنة الله المعبود. عباد الله، اجتنبوا ما حرم الله عليكم من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، كالزنا والغيبة وعقوق الوالدين وقطع الرحم وترك الصلاة وغير ذلك. عباد الله، عليكم بطاعة الله ورسوله، وعليكم بالصلاة والزكاة والصيام وما يقربكم إلى الله عز وجل. الحديث: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشر صلوات، وحط عنه عشر خطيئات، ورفع له عشر درجات. رواه البخاري. وصلوا على نبيكم امتثالا لأمر الله عز وجل مخبرا وآمرا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين، خصوصا الإمام الزكي التقي، كما قال صلى الله عليه وسلم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا، هو سيدنا أبي بكر الصديق.
رضي الله عنه.
وارض اللهم كما قال صلى الله عليه وسلم: وعملوا الصالحات، هو سيدنا عمر بن الخطاب. وارض اللهم كما قال صلى الله عليه وسلم: وتواصوا بالحق، هو سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم كما قال صلى الله عليه وسلم: وتواصوا بالصبر، هو سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعوانا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم إنك تعلم أعداءنا عددا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا سماه ربي.